Kama apendavyo yeye. Asante Bwana na kushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Roho wa Bwana, sema kupitia ujumbe huu, kwanza uniguse kwanza mimi, alafu na kila aminie aliyoko katika ibada hii asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya uwepo wako na nguvu zako, kwa sababu karama unazo wewe Roho Mtakatifu, na huo unamgawia kila moja kwa kadri upendavyo wewe, si kama upendavyo mtu mwingine yeyote. Asante kwa kuwa ni mwema, na kushukuru na kubariki na kutukuza, kwa sababu utasema nasi kwa muda huu. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Amen. Naomba nisikilize. Nataka ninene leo, nizungumze leo kwa habari ya karama za Roho. Karama za Roho Mtakatifu ambazo zilitolewa kwa ajili ya mwili wa Kristo. Hizi karama za Roho Mtakatifu ni kwamba zilitolewa kwa ajili, madhumuni hasa ni kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mwili wa Yesu Kristo, kwa ajili ya wale waaminio. Ndio maana hapo mwanzo kabisa ule mstari ule wa tatu, ule mlango wa 12 anasema kwamba kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa. Hiyo haiko. Yaani ana Roho wa Bwana? Haiwezekani. Hakuna yani mtu awaye yote katika Roho wa Mungu kusema kwamba Yesu amelaaniwa, haiko. Wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Tunahitaji sana Roho. Amen. Kwa hiyo karama hizi za Roho Mtakatifu ambazo zimeainishwa hapa ni kwamba zilikuwa za lazima kuwepo katika kanisa. Karama za Roho ni muhimu sana na ni za lazima kuwepo katika maisha na huduma ya kanisa. Haiwezekani, yani bila kanisa, bila Roho Mtakatifu haiwezekani. Taenda, tutasua, tunaondoka. Tutashindwa kuendelea. Tutashindwa kufanya kazi ya Mungu vizuri. Kwa hiyo karama hizi zilikuwa za lazima kuwepo katika maisha na huduma ya kanisa la kwanza. Karama hizi za Roho Mtakatifu ziendelee kutenda kazi hadi Kristo Yesu atakaporudi. Kwa hiyo karama hizi ni kwamba zimekusudiwa na Mungu kwamba lazima ziendelee kutenda kazi ndani ya kila mwamini, ndani ya kila binti, kila kijana, kila baba, kila mama, yani yeyote yule. Bila Roho Mtakatifu, wapendwa, yani ngumu sana kuanza kuomba, kuwa na nguvu ya kuomba, kuwa na nguvu za kiroho, kuwa na nguvu, kuwa na ushuhuda mzuri au kushuhudia watu wengine, kuwa na ujasiri, kuweza kusimama sawa kabisa hivi, uwe sio rahisi. Tunahitaji hizi nguvu. Ndio maana Yesu ilibidi alipokwenda, kwa hiyo Roho alishuka kwa ajili ya kutuhudumia mpaka leo yupo. Kwa hiyo makusudi yake ni kwamba makusudi ya karama za Roho Mtakatifu ni kama ifuatavyo. Nataka niainishe kidogo hapa. Makusudi ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kanisa au makusudi yake kwa ajili ya karama za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, karama ya Roho ndani ya mwamini au ndani yetu. Jambo la kwanza ni kudhihirisha neema ya Mungu na uweza wa Mungu na upendo wa Roho Mtakatifu mwenyewe miongoni mwa watu wake. Jambo la kwanza kabisa ama kusudi la kwanza kabisa ambalo Mungu aliona kwamba ni vema karama ya Roho Mtakatifu iwepo kanisani, kusudi la kwanza kabisa ya karama ya Roho Mtakatifu ni kudhihirisha neema ya Mungu, uwezo wa Mungu na upendo wa Roho Mtakatifu miongoni mwa watu wake. Mungu anadhihirisha, na bila udhihirisho wa Roho Mtakatifu au bila udhihirisho wa Roho ndani ya kanisa, kanisa ni ngumu sana kuendelea kuwa na nguvu za kiroho, kuwa na ujasiri wa kiroho, ama kusimama kukataa dhambi, inakuwa sio rahisi kama hakuna nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu. Kama hatuna nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu, kwa hiyo sio rahisi kushinda dhambi wewe. Sio rahisi kusimama kabisa kwamba unamsema Yesu kwa ujasiri, sio rahisi. Kwa hiyo lazima kwanza uwe na nguvu za Roho. Kwa hiyo makusudi yake Ya Roho Mtakatifu kwetu, kusudi la kwanza ni kwamba anadhihirisha neema ya Mungu. Yaani kila kibali. Unajua kusema neema maana yake ni kibali, maana yake ni upendeleo. Kwa hiyo anadhihirisha upendeleo wa Mungu kwa ajili ya wale waaminio. Anaachilia neema hii, anaachilia nguvu hii, anaachilia uwezo huu. Kwa kila aaminie anakuwa mjasiri, anakuwa na imani kwa Mungu, halafu anaendelea mbele, halafu anamtukuza Mungu kwa ujasiri wote. Na anasimama katika imani katika Kristo Yesu kwa ujasiri. Wakamwambia umeokoka, anasema nimeokoka, naenda mbinguni. Yaani sio kwamba sema unajua umeokoka, alafu mwingine unaanza kusema, unajua, anaanza kupepa, unajua, yaani hadithi inakuwa ni ndefu. Lakini aliyejaa Roho sema umeokoka, sema ndio nimeokoka, alafu naenda mbinguni. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kusudi la kwanza ni kudhihirisha neema ya Mungu na uwezo wa Mungu na upendo wa Roho Mtakatifu mwenyewe miongoni mwa watu wa Mungu, kwa wale waaminio. Kwa mfano katika mikutano ya Injili, kwa mfano katika ibada kama hii, kwa mfano kwenye mikutano ya hadhara, labda majumbani, katika familia na maisha ya binafsi. Roho anadhihirisha huko huko na anakupa ujasiri, alafu ndani yako unasikia kwamba, yani ndani ya maisha yako, moyoni mwako, unapokuwa peke yako, unapokuwa unatafakari, unaona kabisa hapa mimi kweli Yesu ameniokoa, Mungu ananipenda. Yaani wewe mwenyewe. Halafu utasikia kwamba shetani ni mbaya, hafai. Ndani yako wewe mwenyewe, bila mtu yeyote, wewe na nafsi yako, Roho akiwa ndani yako. Kwa hiyo jambo la kwanza, kwa hiyo Roho huwa anadhihirisha neema ya Mungu, uwezo wa Mungu na upendo wa Roho Mtakatifu mwenyewe miongoni mwa watu waaminio katika maeneo mbalimbali, majumbani mwao, kwenye familia zao, kwenye mikutano, kwenye mikutano ya hadhara, kwenye mikutano ya Injili na kwenye familia na maisha ya binafsi. Tusome Warumi 8:15 mpaka 19 tuone. Tuangalie pale Warumi 8, Warumi 8 ule mstari wa 15 mpaka 19. Warumi 8 mstari ule wa 15 mpaka 19. Imeandikwa hivi. Warumi 8 mstari wa 15 mpaka 19. Paulo mtume anaandika pia kwa kanisa la Warumi, anawaambia hivi: kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Kwa maana Paulo anasema, na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Amen. Kwa hiyo Roho anadhihirisha neema ya Mungu na uwezo wa Mungu na upendo wa Roho Mtakatifu miongoni mwa kanisa, miongoni mwa waaminio. Kwa hiyo anadhihirisha, anatuweka pamoja. Hiyo ndio jambo la kwanza, karama hiyo, karama ya Roho, makusudi ya Roho. Kusudi la pili la karama za Roho Mtakatifu, kusudi la pili la karama ya Roho Mtakatifu ni kufanya injili iweze kuhubiriwa kwa mafanikio zaidi, kwa kudhihirisha uthibitisho wa nguvu za Mungu katika ujumbe unaotolewa. Kwa hiyo karama ya Roho Mtakatifu, kusudi la pili ni kwamba yeye anafanya injili, Roho Mtakatifu huyu anafanya injili iwe, maana anakuwa ndani ya mhubiri, ndani ya binti, ndani ya kijana, ndani ya baba, ndani ya mama, akisimama kwa ajili ya ujumbe. Kwa hiyo tayari ndani mwake kunaumbika vitu vinakuja ambavyo vinamwelekeza. Kwa hiyo inafanya injili iweze kuhubiriwa kwa mafanikio zaidi kwa kudhihirisha uthibitisho wa nguvu za Mungu katika ujumbe unaotolewa.
Tuangalie pale Marko 16 15 20, tuone pale Marko 16 mstari wa 15 mpaka 20. Karama za Roho, kwamba anafanya injili iweze kuhubiriwa kwa mafanikio zaidi kwa kudhihirisha uthibitisho wa nguvu za Mungu katika ujumbe unaotolewa. Marko 16 ule mstari wa 15 na mpaka 20 imeandikwa hivi. Hapa ni Yesu anasema. Yesu alizungumza na wanafunzi wake. Mstari wa 15 anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, na hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu wagonjwa na watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema hayo, kusema nao, akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Na wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Unaona eh? Kwa hiyo karama ya Roho Mtakatifu inafanya injili iweze kuhubiriwa kwa kudhihirisha uthibitisho. Kwanza kuhubiriwa kwa mafanikio, alafu na kudhihirisha uthibitisho wa nguvu za Mungu katika maisha ya watu. Matendo 4, Matendo 14, tuangalie pale. Tuthibitishe Roho Mtakatifu amefanya. Matendo 14 imeandikwa hivi kuanzia mstari wa 8. Matendo 14 mstari wa 8 imeandikwa hivi. Hawa walikuwa ni watumishi wa Bwana. Paulo alihubiri injili hapa. Imeandikwa hivi, Matendo 14 mstari wa 8, tasoma mpaka 18. Asema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyu alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kumponya, ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Na makutano walipoona alivyoyafanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema kwa Kilikaonia, miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu. Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji. Kuhani wa Zeu, ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji, akaleta ng'ombe na taji za maua hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano. Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano wakipiga kelele wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu hali moja na ninyi, twawahubiri habari njema ili mgeuke na kuyaacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe, lakini hakujiacha pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema, akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha. Na kwa maneno hayo wakawazuia makutano kwa shida wasiwatolee dhabihu. Unaona hii? Kwa hiyo baada ya Paulo mtume na Barnaba walipohubiri Injili, kwanza walipomwona huyu jamaa huyu alikuwa miguu yake imelegea, akasimama. Kwa hiyo tayari pale, kumbuka kulikuwa na miungu.
Na kulikuwa na viongozi wale ambao walikuwa wanaendesha ibada za miungu na matibabu na vitu vingine, ambao ule mji wote wa Listra walikuwa wamekamatwa, walikuwa wakienda pale wakihitaji msaada, lakini ilikuwa ni miungu ya mashetani na mizimu. Lakini alipofika Paulo akapangua, simamisha. Aliposimamisha hata yule, basi hata ile miungu akashangaa. Na aliposikia ile mfalme kuja pale akasema, jamani, hey, hawa si wa kawaida. Kwa hiyo leteni ng'ombe tuchinje, tutoe dhabihu. Yaani wanataka kuabudu. Yaani wanataka waache miungu yao, alafu waabudu Paulo na Barnaba. Paulo akasema hapana, akararua mavazi kwa kasi. Kwa hiyo akaenda kuwasimamisha ili wasije wakafanya jambo kama hilo. So wao ni wanadamu kama wao. Kwa hiyo baadaye walipata habari njema. Kwa hiyo Roho anapokuwa ndani ya mwamini au ndani ya mtoto wa Mungu, kwa hiyo anampa udhibitisho ama udhihirisho, na anafanya kazi kubwa ndani ya watu. Anaweza kuponya mtu, anaweza kuinua mtu, anaweza kufanya chochote, si kwa ajili ya nguvu ya mwanadamu, hapana, ni kwa ajili ya uweza wa Mungu kupitia karama ya Roho. Amen. Hapo tumeona mfano. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwa anafanya injili iweze kuhubiriwa kwa mafanikio zaidi kwa kudhihirisha uthibitisho wa nguvu za Mungu katika ujumbe unaotolewa. Kwa hiyo ndivyo anavyofanya hata kwenye mikutano tunayohubiri. Amen. Kusudi la tatu. Kusudi la tatu, karama za Roho Mtakatifu ni kukutana mahitaji ya wanadamu. Karama ya Roho Mtakatifu kuwepo ndani ya kanisa ni kukutana na mahitaji ya wanadamu na kuliimarisha na kulijenga kanisa kiroho. Kwa hiyo kusudi la tatu, Roho Mtakatifu anapokuwepo kwenye kanisa, kwa hiyo na zile karama ni kwa ajili ya kukutana mahitaji ya wanadamu na kuliimarisha kanisa na kulijenga kanisa kiroho. Hebu tuangalie pale tena, turudi kule Wakorintho wa kwanza kule tulikotoka mlango wa 12 kule kule tuone. Anakutana na mahitaji ya wanadamu, anakutana na mahitaji ya watu. Karama ya Roho Mtakatifu ni kukutana mahitaji yetu sisi. Tuna mahitaji mengi, tuna matatizo mengi, tuna shida nyingi sisi wanadamu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kusudi lake ni kwamba huwa yupo kwa ajili ya kukutana mahitaji ya wanadamu, mahitaji yetu sisi, ili kwamba kuweza kuliimarisha kanisa na kulijenga kanisa na kulinua kanisa kiroho. Nasoma hapo pale mlango wa 12 na ule mstari wa 7, 12 mstari wa 7 anasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwa ni kwamba Roho anakuta mahitaji ya kanisa kwa ajili ya kufaidiana. Hapa tulipo kila mmoja. Unajua hapa tuna karama tofauti. Hapa kuna watu hapa lakini hawajajiua, wana karama kubwa sana, hawaelewi. Hapa wapo. Hata kuzidi mchungaji hapa. Hapa. Wamekaa tu na mambo yao, hawaelewi. Lakini hapa Mungu ameweka ndani yako. Wewe kuna hapo hapo unafufua mtu hapa. Hapa tulipo hapa. Hapa. Lakini sasa Roho yupo tu amekaa. Kwa hiyo Roho yupo, kila mmoja ameachia karama tofauti kabisa. Hapa vipawa viko hapa. Tatizo tunajisahau tumekaa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kwamba karama anaachilia, ni kwamba anakutana mahitaji yetu tofauti tofauti. Anakutana mahitaji yako, kama ni kiafya, kama kiuchumi, kama labda kiroho, yaani maeneo mbalimbali yupo. Yeye yupo kwa ajili ya kukutana mahitaji yetu kiroho ili kusaidia. Turuka pale mstari wa 14, Wakorintho wa kwanza 12, 14 na kuendelea pale. Mstari wa 14 na kuendelea. Mstari wa 14 imeandikwa hivi: kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, Kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili. Je, si la mwili? Kwa sababu hiyo, kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia? Kama wote ni sikio, kuwapi kunusa? Bali Mungu amevitia viwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na wewe. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi, na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi, na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo, na viungo kila kimoja peke yake. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano, na maongozi, na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote wafasiri? Nasema takani sana karama zilizokuu, hata hivyo nawaonyesha iliyo bora zaidi. Unaona hapa ilivyo. Kwa hiyo hapa tuko tofauti. Maana sikia wengine wanaimba kwaya, wengine sio wafanya nini, wengine wamchungaji. Yaani hapa wengine wazee wa kanisa, wengine hapa, yani kuna hapa wapendwa, yani kuna vipaji vingi, vipawa vingi hapa. Ila sasa hatujafikia kile kiwango cha kujitambua na kujifix, kujiweka mahali ambapo Mungu anataka uwe. Amen. Kabisa. Kwa hiyo sisi wote ni viungo hapa, lakini wote ni mwili wa Kristo hapa tulipo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya. Kwa hiyo nimesema kwamba kusudi la tatu, kukutana na mahitaji ya wanadamu na kulimarisha kanisa na kulijenga kanisa kiroho ili kwamba lipate kukua kiroho pamoja na kila mwamini. Kwa hiyo ikimaanisha kuwa ikiamini kuwakamilisha waamini. Yaani hizi karama zote hizi zinapokuwa ndani ya kanisa, hizi karama zinawakamilisha waamini. Hizi karama zinawakamilisha Wakristo. Wawe watu wa Mungu wazuri, wawe wacha Mungu wazuri, wenye vipawa na vipaji kwa ajili ya huduma ya kazi ya Bwana. Kila moja. Yaani hapa kuna vipawa na karama hapa, lakini vimetulia kimya, tulia. Vipo hapa kabisa. Hapa vipo. Kwa hiyo inabidi mwaka huu utafute uso wa Bwana. Bwana, alafu utaona kazi, utaanza kusema hivi nilikuwa wapi miaka yote hii? Unayo wewe. Wewe binti unayo. Nasema mabinti watatabiri, vijana wataona maono. Nafikiri namna gani? Kwa ajili ya kazi ya Bwana. Yeye ni kwamba Mungu ameweka vipawa katika mwili wa Kristo. Kila mmoja, yani upo hapa kwa makusudi. Yaani haupo hapa kwa bahati mbaya kwamba mimi hapa niko kwa hapo nabudi pale Tegeta KLPT basi. Kwamba Mungu ameweka kusudi. Roho Mtakatifu ameweka kusudi ndani yako, lipo. Na huduma iko ndani yako wewe, na karama unayo. Hapa kila mmoja nayo. Amen. Kwa hiyo pamoja na kila mwamini. Kwa hiyo ikimaanisha kuwakamilisha waamini katika upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki. Right? Kwa hiyo hii ina maana kukutana mahitaji ya wanadamu na kuliimarisha kanisa na kulijenga kanisa na kulikuza kiroho. Hii ni pamoja na kila mwamini. Halafu ikimaanisha kwamba kuwakamilisha Waamini katika upendo wa kimungu utakao katika moyo safi, yani ndani ya moyo safi, moyo wangu na moyo wako. Halafu pia na dhamiri njema, is a good conscience ndani, na imani isiyo na unafiki. Ndio sasa Roho anaachilia hapo na kutumia kama anavyotaka yeye, maana yupo ndani yako. Kwa hiyo nahitaji karama za Roho ziweze kufanya kazi ndani yetu. Karama za Roho kwa mwaka 2022. Hiyo ndio kusudi la tatu. Kusudi la nne, baraka. Kusudi la nne ni kwamba karama ya Roho Mtakatifu ipo ndani ya kanisa kwa kusudi la kufanya vita vya kiroho ya shetani na nguvu zake. Yaani kwamba karama za Roho Mtakatifu zipo ndani ya kanisa ili kufanya vita vya kiroho vyenye ufanisi dhidi ya shetani na nguvu zake na uovu wake. Unaona hiyo? Ndio maana ipo. Ndio maana karama ipo. Tuangalie Matendo ya Mitume 8 mstari wa 5. Turudi Matendo ya Mitume 8. Matendo ya Mitume 8 mstari ule wa 5 mpaka 7. Kusudi la nne la Roho Mtakatifu, hii karama ipo ndani ya kanisa ili kufanya vita vya kiroho vyenye ufanisi dhidi ya shetani na nguvu za uovu na roho chafu katika dunia hii. Warumi 8 mstari wa 5 mpaka wa 8. Imeandikwa hivi: Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo, na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu waliwatoka wengi waliopagawa nao wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopoza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Unaona hiyo? Narudia tena. Anasema Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo, na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Maana alikuwa amejaa Roho, amejaa nguvu za Mungu, amejaa upako wa nguvu hizo. Kwa hiyo alisema mausia, akawahubiri Kristo kuhusu na dhambi zao na uovu wao na imani zao ambazo wanaabudu miungu. Kwa hiyo akawapiga injili yani kali isiyokuwa na ya kupembeleza, ya kunyoka. Kwa hiyo mapepo yakaanguka, watu wakapagawa, anayaamuru anaondoka. Hey, ilikuwa fujo. Kwa hiyo watu wakawa huru. Kwa hiyo ule mji wote wa Samaria ukawa na furaha kuu, wakawa na raha. Unaona eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwenye mitaa tunakoishi kuna taabu, watu hawalali. Si nyinyi mnajua? Yaani hakuna, yani kwenye mitaa yote yani kuna wapo naye control. Kuna miungu ama kwenye kila mtaa kuna yupo ambaye ndio anaongoza ule mtaa. Kwa hiyo kwa mambo ya uovu na nini, kama ushirikina, kama usiku, watu wanapata taabu sana. Unakuta watoto hawalali. Nasikia analia. Unakuta kelele usiku. Wewe unasema inakuwaje? Yaani watoto hawalali. Unasikia nyinyi hamjajua bado. Mimi nimepambana nayo sana. Yaani kwenye mitaa shida sana. Kuna maroho hayo. Kwa hiyo ndio wewe umejaa roho, inabidi uyapige hayo. Roho Mtakatifu yupo. Usiku unapoamka unaamuru katika mtaa huu, kama Bwana aishivyo, enyi miungu, na waamuru, hamna mamlaka tena kuwatesa hawa raia katika mtaa huu. Kwa jina la Yesu mimi nipo kwa niaba yao, maana mimi ni mwana wa Mungu na roho iko ndani yangu. Naamuru kwa jina la Yesu. Unaokoa watu wengine wanalala kwa amani, kwa furaha. Amen. Na mahali popote ambako kulikuwa na fujo, nenda kaulize. Injili ikiingia tu siku hiyo hiyo, watu wanakuwa na raha. Unasikia tumelala vizuri. Nimepata shuhuda nyingi tu. Yaani hapa walikuwa walali sawa sawa. Mara wana maluelue, mara yani mawenge mawenge, yani vitu vingi. Hii dunia ina shida. Shetani mbaya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo. Karama za Roho zimeachiliwa. Kusudi ni kwamba ni kufanya vita vya kiroho vyenye ufanisi dhidi ya shetani na nguvu zake na uovu wake na mabaya yake. Yupo ndani yetu na anatuongoza. Kwa hiyo unapokasirika, unapoamka umekasirika, unaamuru kwa jina la Yesu, umekasirika kwenye ule mtaa, ile lazima yale maroho yakimbie. Alafu mtakuwa mnaendeshana sasa, watakuwa wanakutafuta na wewe. Watakuwa na roho, mtakuwa mnapambana tu, unasikia na wewe ah. Sapitia wewe. Nakumbuka siku moja, sio kama mama anakumbuka. Kulitokea siku gani alafu ile tube light zilianguka. Nyumba ilipigwa ndugu yangu. Tube light saa 8. Nikasema, nikamwambia mama, hapa ndio sawa sawa. Hiyo msichoke pale. Hii ndio sawa sawa. Yaani tube light zikaporomoka. Na kwa pande pande. Alafu nikasikia Baraka che. Anabana analia. Huyu Baraka wangu huyu. Kamatwa. Yaani nimekunjwa namna hii kabisa nawaambia. Kwenye vile mtaa. Kakunjwa hivi. Ipo amuru pale kwa ikapita mtaa, ikani moja mbili kama nyumba ya tatu. Kuna binti moja mpaka leo yuko hivyo kilema mpaka sasa hivi. Yeah! Ikalia kule kule, sijui ni revenge mimi sijui. Sasa siwezi kushuhudia hivyo kwa ni revenge. Sasa kwenda usiku wa saa 8 kumwambia tunde, kumwambia asema hapana kuomba. Kwa hiyo akaenda kwa mganga usiku wa huo saa 8 hiyo. Tuko kabisa anambia jamaa namna gani? Hey, ilikuwa tabu huko kwenye mtaa. Roho zinafanya kazi. Kama una roho wa Bwana huwezi kustahimili wewe. Unapigana, wanakupiga ambush. Kwa lazima upigane. Yaani hivi vita tunapigana ana kwa ana. Kwa hiyo kama una roho wa Mungu na una nguvu za Mungu, sio rahisi. Ndio maana unasikia mnaingia kwenye dhambi haraka sana, unafanya vitu ambavyo havifai kwa sababu roho hayupo. Kwa hiyo karama za roho ni muhimu, tunahitaji nguvu za Mungu, halafu nakuwa mkali kwa mambo maovu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kwamba yupo ama karama kwa ajili ya kufanya vita vya kiroho kwa ufanisi. Vitu vingine ni vigumu wapendwa. Tunaishi mazingira magumu sana. Maana watu hawezi kuishi bila miroho mingine, bila miungu, haiwezekani. Hiyo haiko, kwa sababu shetani ndiye ana control ulimwengu huu, ndiye anauendesha dunia. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na nguvu za Mungu. Vinginevyo wapi? Haiwezekani. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutupa hiyo nguvu. Tuangalie pale Waefeso ule mlango wa 6, na mnafahamu hii habari siku zote. Waefeso mlango ule wa 6 na ule mstari wa 11 na 12. Waefeso mlango wa 6 mstari wa 11 12 imeandikwa hivi: vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuagiza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Unaona hiyo? Sio wazuri hawa. Unaona hiyo? Bila Roho Mtakatifu huwezi. Huwezi. Haiwezekani. Hutaweza mpendwa. Usidanganyike, huwezi. Unapambana hivi, haiwezekani. Kwa hiyo karama ya Roho ipo kwa ajili ya kufanya vita vya kiroho vyenye ufanisi, vyenye kutusaidia na pia katika maombi na kuingia katika ulimwengu wa roho. Warumi 12:3-8. Warumi 12:3 nawapa tu. Yaani hiyo karama ya Roho. Warumi 12 mstari wa 3 mpaka ule wa 8. Warumi 12 mstari wa 3 mpaka wa 8 imeandikwa hivi. Asema, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja na mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema tuliyopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadiri ya imani, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Nasikia hiyo? Hiyo ndio tunafanya kazi. Kanisa pamoja tunashikamanishwa pamoja, tunaungamanishwa. Kila mmoja ana karama yake hapo.
Tuna karama tofauti hapa tulipo hapa. Kila mmoja kwa kadri ambavyo Roho amempa. Kila mmoja ana karama. Yaani tuna karama mbalimbali kwa ajili ya kufaidiana, kusaidiana, kujengana, kuinuana, kuimarishana, kutiana moyo kwenda mbele. Amen. Kabisa. Kwa hiyo hamna namna nyingine yote. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Waefeso 4, wasome mistari mingi leo sana. Waefeso 4. Turudi kule tena huko huko Waefeso 4. Ni muhimu sana kujua haya karama hizi ya Roho. Waefeso 4 tasoma kwa mambo mengi alafu baadaye sio muda mrefu nahitimisha. Waefeso 4 alafu mstari ule wa 4 na kuendelea. Waefeso 4 mstari wa 4 na kuendelea. Nataka maisha hapo. Mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Yaani kila mmoja hapa ana kipawa chake, wewe una kipawa chako. Unatakiwa ukitumie ili tulinue kanisa, tulijenge kanisa, tuliimarishe kanisa. Kila mmoja na kipawa chake. Nirudie mstari wa 7. Sema lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri, yani neema kwamba alipewa kibali, alipewa upendeleo na Mungu kwa Roho Mtakatifu kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Huyo Yesu huyo. Alipoondoka Yesu kwenda juu, kwa hiyo aliteka akashusha. Yesu alipokwenda ameshusha vipawa viko. Mstari wa 9. Basi neno hilo alipaa maana yake nini? Kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, ama itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Amen. Nini, yani niishie tu hapo, isiendelee zaidi hapo. Unaweza kusoma ukaendelea pale chini. Unaona? Anasema kwamba tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu na kwa ujanja, tukifuata njia za udanganyifu. Unaona? Kwa hiyo katika dunia hii ni kwamba kuna ujanja. Kwa mfano hapa, hata hapa kwetu naona hapa sisi, nikisema hapa sisi hapa, yaani kuna watu ambao hawatulii. Yaani hapa wanakwenda huku, wanakuja huku, wanakwenda, yaani hawatulii kwenye kanisa moja. Wanacheki hapa, sijui kwa namna gani anatoka hapa, anakwenda hapa, alafu haeleweki, mwaka mzima anazurura. Lakini ukimuuliza sema mimi mshirika wa Tegeta kwa mchungaji Mathayo, lakini hashikiki, unaona kama yuko huku. Yaani hatulii. Anakwenda huku, anakwenda huku.
Anakwenda huku, yani hana msimamo na hajatulia. Kwa hiyo anatupa kama mtoto. Kwa hiyo yani mambo ya ajabu. Anasema kwamba ili kwamba tuweze kutumika vizuri na sisi wote ambao wanazagaa waeleweki, wana mpangilio mzuri, lazima tuhakikishe kwamba karama zinafanya kazi ya Roho ndani yetu. Tunatulia. Amen. Tunatulia. Tunasema sawa sawa. Kwa hiyo ni kwamba kusudi la karama ya Roho Mtakatifu ni kwamba anafanya vita vya kiroho. Na mama au binti ama baba ama kijana, huwezi kabisa ukafanikiwa ukashinda dhambi ukakuwa kiroho na ukaendelea kabisa kusimama kuwa mwadilifu na mwaminifu katika Mungu kama huna Roho Mtakatifu kabisa ukatulia hivi. Kwa hiyo utakuwa mtu wa kuhangaika tu.